Very good. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, kiongozi ya watu wengi. Sijui kuna kiongozi ya wachache, huyu ako na watu wengi, sijui ya nini. Tumpigie makofi tena. Ichung'wa. Ongoi.
Kongoi Faruk. Watu wa Koilel, hamjambo? Tumsifu Yesu Kristo. Chamgei tugul. Mimi nafurahi kurudi hapa Koilel na Uasin Gishu, na nikiwa hapa saa yote mimi husema najisikia niko nyumbani kabisa. Amiga, amiga kabisa, au sio? Na nimeshukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi hii kujumuika nanyi ili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa maongezi ya Bishop Luka na yale aliyotusomea kwa kitabu cha Luka. Na nimeondoka hapa hasa na mstari wa 37 ambao alitusomea, that with God nothing is impossible. Na ni kweli tuko hapa leo sababu tukiwa na Mungu nothing is impossible. Ilionekana kama haingewezekana aliyekuwa naibu wa rais mpaka tarehe 9 mwaka huu mwezi wa 8, ambaye leo ndiye rais wetu, ilionekana kama haiwezekani. Mtu anapigwa na wale walijiita deep state, akapigwa na wengine walijiita system. Hata rais aliyekuwa akakuwa ni wa kupiga yeye, na ndiye alikuwa mtu yake wa mkono. Na hata watu wengi, hata watoto wa hapa nyumbani ambao walikuwa kwa serikali wakati wa uoga, wengine walipewa kazi na naibu wa rais, lakini wakakuwa ndio wa kumkata mguu asifike, sababu wanaogopa rais aliyestaafu. Lakini wengi wetu tunashukuru Mungu sababu alitupea hekima, akatupea nguvu ya kuweza kusimama na ukweli, na tukasema hatutafuata Uhuru Kenyatta sababu Uhuru Kenyatta sio Mungu, ni binadamu kama sisi, na tutamfuata na kuelekezwa na Mwenyezi Mungu. Tufanye yale ambayo ni ya muhimu, sio kwa William Ruto, yale ni ya muhimu kwa taifa na jamii zetu zote. Na nimefurahi kwa yale ndugu yetu Faruk amesema hapa, hata kutujumuisha hapa kufanya Thanksgiving service, ya kuwa amani tunayoishi nayo sio hapa Bonde la Ufa, lakini Kenya mzima ni amani ambayo ni lazima tuendelee kuipalilia na kuichunga na kuihifadhi. Na ukiona sisi na ndugu yetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ndugu yangu Mheshimiwa Ndindi Nyoro na wale wengine wote kutoka Mlima Kenya tuliosimama imara, tukasema tutasimama na William Ruto, tutasimama na ukweli, ni sababu sisi ni wapenda amani, na hatukutaka hata jamii yetu ya Mlima Kenya tuuje siku moja tuambiwe sisi ni waongo. Na ndio tukasema tutasimama na ukweli, ili ukweli ukisimama uongo ujitenge. Na nafikiri tarehe 9 Mwenyezi Mungu alituongoza na ukweli ukajidhihiri Kenya yetu, na ndio tunajivunia leo ya kuwa rais wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake wa rais ni mtu ambaye alikuwa amepangiwa. Saa hii huyu Rigathi Gachagua mnaona hapa, angekuwa jela huyu, angekuwa Kamiti. Si huyo ni Mwenyezi Mungu? Mtu alipangiwa kuwe Kamiti, sasa ndiye naibu wa rais. Na mimi nataka niseme leo, wale wote waliotudhulumu, wale waliotutesa, wale waliotufanya maovu, wale waliotuonyesha madharau, Wakamwonyesha mpaka naibu wa rais ambaye ni rais wetu madharau. Hao wote tumkaribishe Mheshimiwa Sonko. Si mnajua hata yeye aliteswa? Si mnajua alinyang'anywa mpaka kiti huko Nairobi, akatiwa baridi kidogo, lakini mwishowe alikuja akafanya kazi na sisi. But I wanted to say, kwa wale wote waliotufanya hayo maovu yote, wakamdharau rais wetu William Ruto, hata kwa wale ambao ni watoto wetu hapa nyumbani, na najua wako wenye walikuwa kwa serikali iliyoondoka, nataka niseme mjue, sababu sisi ni watu ambao tunamcha Mungu, watu tunaopenda amani. Serikali ya William Ruto haitakuwa ni serikali ya kulipisha kizazi, itakuwa ni serikali ya kuunganisha watu wote na kuhakikisha ya kuwa watu wote wanaishi kwa amani, kila mtu anafanya kazi yake bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Kwa hivyo wale walikuwa kwa serikali, mtu asikae na wasiwasi, mtulie na mtu aendelee na kazi yake. Lakini kitu nitawauliza, especially wa public servants, mtazoea ukweli. Hiyo mtazoea. Mtazoea kusikia na pia kusema ukweli. William Ruto sio mtu wa kuambiwa uongo. Nimepewa ng'ombe hapa, nasikia inaitwa Cheboit. Sasa nimeuliza deputy governor, hii Cheboit si ni masikio kubwa? Akaniambia ndio hiyo. Nikauliza, yaani mumeniangalia mkaona niko na masikio kubwa? Lakini nimeambia deputy governor, hiyo masikio kubwa hii yangu ni ya kusikiza ground, kusikiza mahali iko shida ya raia. Na hiyo shida kazi yangu ni kusikiza nikiwa kiongozi wa wengi kwa bunge na kuhakikisha tunamwambia rais, naibu wa rais ukweli vile ulivyo. Sisi hatutakuwa watu wa kudanganyana. Vile vile wale ambao ni wafanyikazi kwa serikali, mwache kuashwa na Rigathi Gachagua akisema uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya, na ni sababu uchumi sio sababu wa Kenya ni wabaya. Uchumi ni mbaya sababu iliporwa, na wenye walipora tunawajua. Ukweli ama si ukweli? Na kama ulipora ikikujiwa usiseme unakujiwa, sio wewe, ni yenye ulipora inakujiwa, au sio? Ama mnasema wenye walikula tuache wakule tu, wakule tu. Si ikifika mtu kama umekula kitu yenyewe, tafadhali rudisha mapema, ni mape. Lakini pia mzoee ukweli, kusikia ukweli tukisema ukweli. Na pia nyinyi kama wafanyikazi wa serikali mzoee kusema ukweli. Walidanganya Rais Uhuru Kenyatta, ground iko sawa. Hata Mlima Kenya, wewe ukisema barabara ni hii, watu watakufuata kama kondoo. Walijua hawajui, watu wa Mlima Kenya si kondoo. Wakasema ati hawa watu wa bonde la Ufa tukiwatisha tisha tu kidogo mambo ya amani nini nini, hawatafuata William Ruto. Lakini wakasahau kuna Mungu mbinguni mwenye hufichua yale yanayopangwa usiku gizani, inafichuka mchana. Si ilifichuka? Si William Ruto ndiye rais? Kwa hivyo mimi nataka niseme tuweke amani na pia tuwe watu wa kusema ukweli. Na niwaambie Wakenya, William Ruto, Rigathi Gachagua na sisi wote tumepata serikali ambayo tumepata uchumi umezorota vibaya sana. Hii kazi unaona rais akijikakamua kufanya, wananchi wapate fertilizer ili chakula irudi, bei ya chakula irudi chini.
Miradi ya serikali ambayo ilikuwa imesimamishwa kwa mambo ya kisiasa, ikiwemo hata Arror na Kimwarer, na itaendelea yote mpaka hiyo Arror na Kimwarer, sababu haikuwa ipeleke maji nyumbani kwa mtu yeyote kwa serikali, ni maji isaidie wananchi, tuzalishe chakula, gharama ya chakula irudi chini. Na hapa North Rift mnajua this is the food basket ya nchi yetu, and we will do all that we can in the National Assembly. Na nishukuru ndugu yetu Faruk. Huyu Faruk mnasikia tukiongelea hapa, yeye sio kumsifu. Unajua ukisifu mgema tembo anaitia maji, lakini huyu Faruk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Faruk, wapi Faruk. Faruk, tukushukuru, sababu ni vizuri mtu anatajwa na anaambiwa asante wakati ako hai na anaona, si ni kweli? Sababu huyu ndugu yetu ametusaidia sana kwa mipango ya siasa na mipango ya kazi hata ya kuunda serikali, na sababu ni mtoto wa hapa na ni jirani yenyu, mimi nitawaambia sasa. Leo amekuja, naona amepanga mpaka ng'ombe. Ndindi Nyoro amesema mpewe sukari, unga, mpaka ya ngano, hata maziwa mchukue, na ikiwezekana akiwa na ng'ombe pia, mkisikia kuna dama amepatikana, anapanga. Hiyo ndio bottom up. Dama inachukuliwa, anashika kijana ya area hii, anampea dama moja, analea, si ndio? So Faruk, thank you very much our brother kwa ile kazi umetusaidia kufanya, na tutaendelea kushirikiana hata kwa ujenzi wa kazi ya Mungu makanisani. Na ni vizuri sana Faruk alifikiria wakiwa na rais kutualika tuje tuanze na Thanksgiving kwa kanisa, na sisi sababu ni watu tunaomcha Mungu, tutaendelea kuwauliza tafadhali, kazi iliyo mbele ya rais na naibu wake ni kazi kubwa sana na kazi ngumu. Kama nilivyosema, tumeweza kupata serikali ambayo uchumi iko mbaya, nchi ambayo iko na miradi nyingi ambayo ilikuwa imesimama, ingine imesimamishwa kisiasa, ingine imesimama sababu ya ukosefu wa pesa. Lakini kama tulivyosoma kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, with God nothing is impossible, and it will not be impossible for President William Ruto and his administration to restore back our economy to where it should be and restore the dignity of our people. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Turudi kutembea, tutembee tena na tena na tushirikiane. Na unajua sababu mimi ni kiongozi wa wengi kwa bunge, nishukuru nyinyi wote kwa usaidizi, hata wabunge wetu ambao walinichagua niwe kiongozi wa wengi kwa bunge. Na unajua bunge, kama bishop wako hapa kwa heshima, huko bunge, hata kama tuko na bishop, kama Bishop Kosgei yako huko hapo na mabishop wengine, bunge sio kanisa, huko ni kwa siasa, si ndio? Si 2027 inaanza kukaribia. Tufanye kazi saa hii, tujitayarishe mambo ya 2027. Wale waliotupigia kura, wale watu kutupigia, sisi wote sasa ni Wakenya wa nchi moja, tutawafanyia kazi bila ubaguzi. Ikifika mwaka wa 2027 tuchague viongozi ambao watakuwa wametufanyia kazi. Na hii ya William Ruto najua kazi itanyoroshwa sababu ni mtu wa kazi. Thank you and God bless you. Kongoi Mising.